Hayyakum wa bayyakum wa jannat firdaus mathwakum. Ikhwata al-iman, wa min al-an'am la ibra. Wa qala Allahu ta'ala afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat. Sadaqa Allahu al-azim. Wa qala al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam inna siyahata ummati jihadun fi sabilillah. Fasihu fil ardi fandhuru. Ndugu zangu wapenzi, alhamdulillah tupo eneo la Kibada, lakini tumekuja kutia nafsi zetu furaha, kwa sababu kufurahi ni jambo muhimu sana. Lazima tutafute njia za kuondosha huzuni. Muislamu anaenjoy, lakini ndani ya kuenjoy kwake pia iwe sehemu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, khasatan aljazau min jinsi al-amal. Ustadh Rauf yuko wapi? Aya, tawadha na shekhe yule anastawadha pia, sio? Okay, tamam. Tumekirimiwa tulipokuwa tupo huko Tanga na mashekhe wametufanyia husni istiqbal, na sisi leo tukaona tuwakirimu. Wako msikitini hapo wameingia kutawadha, tuwakirimu kwa kuwaleta sehemu hizi za wanyama, lakini ndani yake pia kuna mazingatio makubwa. Tumekuja na familia zetu na hali zetu na ndugu zetu na jamaa zetu na walimu wetu, lakini na sisi wenyewe tumekuja. Sasa hapa tutaka tusali kwa sababu dhuhuri imetukuta. Baada ya kusali tuanze kutembelea mnyama baada ya mwingine, na ndani ya mnyama tutapata historia kubwa na tutapata mazingatio makubwa. Tutaona simba, tutaona mamba, timsahun, tamasihi wengi, tutaona usud, simba wengi, mbuni tutaona vile vile, lakini snake, Allahu akbar, tutaona nyoka, adui wa mwanadamu. Tutamwona mnyama ambaye ukimuua unapata thawabu, uqtulul aswadain alaqraba alhayya walaqraba. Tutamwona adui yetu aliowekwa kaburini kwa watu wenye kupuuzia maamrisho ya Allah, namna anavyosisimua, tutawaona. Kwa hiyo tukimwona nyoka, chatu, tutapata ibra bila shaka ya kaburini. Tukiwaona simba na umahiri wao, tutakumbuka habari za tabiina na tabiiyati. Tukiwaona ndege tutaona mengi. Ustadh Rauf, taali ya habibi, tutaona hivi na vile na vile. Kwa hiyo tutakuwa tumefarijika sana. Huyu ni Ustadh Rauf. Ustadh Rauf pamoja na Sheikh Yahya wametufanyia takrima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa hiyo kupitia takrima yao na sisi tumekuja kuwaonyesha ikramu yetu kwamba lazima sisi tumekuja leo Dar Zoo, lakini aslul masala ya kuja huku ni hawa sheikhan kabiran la ughbiku qablahuma ahlan wala malan.
Alhamdulillah. Na Allah, Allahu akbar. Allah, alhamdulillah.
Mengi ya tajiri, inshallah twendeni tukasali.
Assalamu alaikum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Akhwatal iman, tumetoka mjini huko Dar es Salaam Buguruni, tumekuja nje ya mji Kibada. Mimi katika juhudi mubaraka, juhudu da'wa wa tabligh, kazi ya da'wa na tabligh ina sittu khisal, ina sittatu sifat, ala rasihim ina sifa inaitwa al-iqraru al-ubudiyya. Al-iqraru al-ubudiyya wa huwa yanqasimu ila qismain. Qismu al-awwal iqrar al-ubudiyya la ilaha illa Allah, tauhidi. Tauhidi ndo sehemu ya mwanzo katika sitatu sifat la ilaha illa Allah, kwamba wahidullah, watu wampwekeshe Mwenyezi Mungu, na mtu ajue branchi zote za tauhidi. Muislamu akiwa na upungufu ya ilmu ya tauhid, ana upungufu wa silaha muhimu za kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah ataka kutambuliko, taarifuni kabla nijueni kabla hamjaniabudu. Kaifa taabudu Allah walam taarifuhu.
Hafidh Ibn Kathir katika tafsiri wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, asema illa liya'rifun, ili wamtambue Allah. Shekhe, laqad nasina quwwatu rabbaniya, tumesahau nguvu za Allah, tumesahau kwamba la yaqau wa yaqau wa sayaqau illa min amrihi, halijawahi kuwa wala haliwi wala halitokuwa ila bimashiatihi jalla jalal. Hii ni tauhidi. Lakini mbali ya yote Allah amefanya, anafanya na anafanya. Huwa mudirul kaun, yudirul kaun haithu yasha, huwa almalikul mutasarrif la yataharrak biharkatihi illa biqudratihi. Tena anasema walau bitarafata aini. Shekhe, kupepesa jicho kunahitaji nusra na msaada wa Allah. Tamam. Huko Pakistani kuna mtu mmoja breki ya macho imefeli. Kwa hiyo akiamka asubuhi lazima achukue macho afungue, afu atafute solution tape azibe. Ndio maana ukiambiwa in ta'uddu ni'matallahi, hamwezi kuzihesabu. Wama bikum min ni'matin famin Allah. Utaonaje kama jicho neema kama hayajakukuta? Lakini akbaru neema hiya ni'matu din, neema kubwa ni neema ya dini. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. At-tawaghitu kathirun wa ru'usahum khamsa, huko hatuendi. Lakini sasa ameteremsha aya za aina mbili ili tumtambue. Kuna ayatu maqrua wa ayatu mar'iya. Ayatu maqru'atun, kuna aya za kusomwa ndo hizi ni shahidi zake juzu 30 ndo Qur'anul Karim. Lakini ayatu mar'iyatun ni aya za kuona mbingu, ardhi, wanyama, na akatuambia katika wanyama kuna mazingatio. Sasa leo tumekuja kuona wanyama. Ndani ya kuona wanyama tunataka tuchukue ibra. Idha almar'u kana lahu fikra, maneno ya hukama, fa fi kulli shay'in lahu ibra. Sheikh Saidi, mazingatio muhimu. Hii ardhi ukiitizama ule mtizamo wa mazoea huwezi kupata fikra, lakini ukahawil nafsi yako ukatizama kwa fikra ukajiuliza, man rafa hadha samaa bighairi amadin tarawnaha, hii nguzo mbingu imesimama haidondoki. Unaintakil min halatin ila halatin ukhra. Huo ni ukurasa mwingine. Na wewe kisheria, wewe ni mwenye akili. Siku ya Kiyama watanadiwa, aina ulul albab, aina ulul albab, wako wapi wenye bongo zao? Asema man humul albab, wako wapi wenye akili? Wakina nani? Asema alladhina kanu yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana, wanasema hiyo ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Kwa hiyo iqrarul ubudiyya, tauhidi ukae vizuri hapo, hutingishiki hapo. Lakini tauhidi ili inoge, kuna pacha yake inaitwa tariqatul ubudiyya. Allah, kuna njia ya kuabudia. Tariqatul ubudiyya Muhammadur Rasulullah ni kuzinywa sunna za Mtume. Ndani ya sunna as-sunani Rasulillah kuna nusra, kuna baraka, kuna rehema ndani ya sunna. Tena nitakwambia sunna moja ina thamani kuliko mbingu na ardhi. Lau saalna minna ahadan sualan ayu shay'in aghla indana fi hadhihi alhaya, hakuna kitu ghali kama sunna moja ya Mtume. Si tukigaia na embe wasema shekhe, sunna tu, sunna. Sunna si kitu kidogo bwana. Sunna ilisababisha kuachwa kwake, ikataka kumua Mtume Muhammad. Katika vita vya Uhud Mtume alitaka kuuawa kwa sababu sahaba walidharau sunna ya kuambiwa kaeni kwenye mlima msishuke. Wakashuka kipigo mpaka Mtume akapoteza meno. Sunna moja. Kuna vita fulani sahaba kila wakienda wanapigwa. Kwani tumepunguza sunna gani? Unachokilemba he, tamam. Una akasema ma indana siwak, hatuna miswaki. Laula anashuka ala ummati la amartuhum bisiwaki ma'a kulli aludhu.
Hadithi nyingine, likulli sala, mswaki. Kaenda kuvunja miswaki. Usiseme seme tu, uwe na ushahidi. Nao mswaki, Allah anampenda anipiga mswaki, anayetumia kasumba ana hasara 70, kitu chenye kutoa harufu mbaya mdomoni. Miongoni mwa hasara, akifa hawezi tamka kalma. Mswaki huu na daraja 70 huu. Allah anampenda anayepiga mswaki. Maswahaba walichukua mswaki, Sheikh, ile kwanza kujipiga mswaki, makafiri mbio wakasema wananoa meno watutafune hawa, wakashinda vita.
La ilaha illallah.
Sasa kwa sababu siku moja nikaa napiga mswaki mchana hivi, mtu mmoja sema inna lillahi, Sheikh, asubuhi hujapiga mswaki. Mswaki kila saa. Tena ukiingia kwenye saa kuchukua udhu, piga mswaki. Ukiingia kwenye sala kabla ya takbira kidogo weka. Sasa masahaba hii kwao ilikuwa fahari, mtu anafunga kilemba chake afu analichomeka hapa hapa swaki lake. Tamam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumfuata kwake, mfuate maeneo matatu: fi suratihi wa siratihi wa sariratihi. Suratihi, shakli yake, muonekano wake, yani nasiatika ila alaqdamika, utosi mpaka nyayo zako. Mtu akikuona anavuta picha asema Muhammadur Rasulullah. Mtume alikuwa akikaa na sahaba zake mpaka uulize huyo mtume mwenyewe yuko wapi, wanafanana. Si tuna sare yetu tena madhubuti. Sawa jamani, eh? Man ahaya an sunnati inda fisadi ummati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil janna. Yani nanogewa bado hatujaenda kwa wanyama hapa. Acha tumpromote kidogo Mtume sasa. Sura, muonekano, lakini fi siratihi, mwendo wake, kuoa kwako, kufurahia kwako, kama tulivyokuja kuenjoy wanyama, vipi tutafurahi kama alivyofurahi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia huzuni zako, vipi utahuzunika kama Mtume, usikufuru. Lakini kuzika kwako, kuoa kwako, sawa sawa, eh? Hivi. Lakini sariratihi, ule ukereketwa wa ndani, kitu gani kilikuwa kikimkereketa Mtume? Kukereketwa kwa Mtume, kufurahia kwa Mtume, chungu ya Mtume ndio iwe chungu yako. Mtume alikuwa akifurahi mpaka meno ya magego yanaonekana akiona maendeleo ya dini. Alikuwa akihuzunika akiona maafa ya dini. Kwa hiyo na wewe ukiona dini imepata ushindi pahala, itakiwa ufurahi. Na ukiona dini watu wanartadi, umie, ulie. Man lam yahtam bi amri almuslimina falaysa. Iqrar al-ubudiyya, tariqatu al-ubudiyya. Sasa haya mambo muhimu, tauhidi na Rasulullah, utayatangaza vipi? Kuna kitu kinaitwa idhaharu al-ubudiyya, kuyadhihirisha. Yanadhihirishwa na ibada ya sala. Ukiwa safarini na sala zako, ukiwa ndani ya gari na sala zako, ukiwa ofisi ya serikali na sala zako, popote pale wewe ni mtu wa sala. Amefanikiwa, maneno ya Mtume, amefanikiwa yule mtu ambaye akiingia katikati ya watu wala hajulikani kama kumbe na karibu yupo, yani si mtu maarufu, lakini akifa asiache watu wake wengi wa kurithi wala mali nyingi za kurithi, na msiba wake ukahudhuriwa na watu wachache, lakini mali yake kubwa swala, amefanikiwa. Na mimi nasema bwana, sina udaku, nasema wazi, ibada zozote zina uwakala. Mamako anaweza akashindwa kwenda hija ukamhijia, ya akhi. Una deni, mamako ana deni la Ramadhani, mzazi wako. Mtume amesema swama walijuhu, unaweza ukasaidiwa na wali wako. Lakini hili jambo la swala nasema kabisa, hana fungu katika Uislamu asoswali, hana dua katika madua ya watenda mema, dua yake hainyanyuliwi mpaka mbinguni ya soswali. Kwa hiyo nasema mtu yoyote awe wa kawaida awe mtawala, kama atakufa hana sala, hata azikwe na dunia nzima, huyo kafeli. Haya maneno nishasema. Kuzikwa na watu wengi si natija. Sala, swala ndo alama ya Muislamu. Swala imefananishwa ni sawa na kichwa katika kiwiliwili. Mtu akiwa anapita hapa hana kichwa, tutamkimbia wote.
Awwal ma yuhasabu al-abdu bihi yawm al-qiyama as-sala. Hii ndo la mwanzo. Ukiwa huna sala kiyama huna hisabu. Wala nuqimu lahum yawma al-qiyamati wazna. Na sala ndo inamwepusha mtu na ushirikina. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, inaondosha mambo maovu. Mtume sallam aliambiwa, tumekupa wahai kwa waliokuwa kabla yako na kwako wewe, la in ashrakta, kauli nzito, la yahbatanna amaluka, ukiwa mshirikina matendo yako yote yanaporomoka. Huyo anaambiwa Muhammadu Rasulullah. Jambo la pili li idharu al-ubudiyya. Lakini sasa usiyafanye kwa akili yako, kinahitajika kitu cha nne, kitu cha tatu kinaitwa maarifatul ubudiyya. Kitu cha tatu maarifatul ubudiyya, elimu. Na elimu ziko mbili, kuna ilmu masail wal ilmu fadail. Ilmu masail ni elimu ya kwa mashekhe. Hapa kuna vitu viwili, kuna kitu kinaitwa kulliyatu dini wa juziyatu dini. Kuna ile kulliyatu dini, kuihamasisha dini kijumla, hili ni jukumu la kila mmoja. Lakini kuna juziyatu dini, vipengele maalum vya kidini. Haya ni masail, hawezi kufanya kila mtu, ibaha, mandubu, sunna na nini, ulama. Lakini ilmu alfadail ilikuwa ikisoma katika nyumba ya Arqam ibn Arqam. Hii taalim fadail ni elimu ya fadhila. Ndio maana ahadithi saa nyingine dhaifu zikitumika katika mambo ya targhibu hakuna neno, medamu hazikati fatwa. Ina maana alfadail ni elimu inayotoa shauku mtu kuendelea amali, kufanya amali njema, kwa sababu Allah anavyotujua ametuwekea kitu kinaitwa istikdamu alfadail. Yani binadamu ana tabia kutaka kulipa Ustadh Rauf. Huyo aliojenga hapa aliwekea fadhila mbele, jenga mpaka hapa msikiti tutakupa hichi. Kwa hiyo alijenga mbele kuna nini? Ndio maana Allah akasema kullu amalin ya'maluhu ibn adama lahu, sawa, kila amali anazozitenda mwanadamu yeye, maana yake amewekewa wazi malipo yake. Man jaa bihasanatin ashru amthaliha, atakayefanya jema moja hivyo, atakayeenda hija mabrur laisa lahu illa hivyo. Lakini saumu tu ndio kaificha, na hii ni rehema ya Allah. Kwa hiyo elimu, masail na fadhail zote tusome. Ili jambo la tatu. Jambo la nne, si ndio hivyo? Hapana. La kwanza iqrar al-ubudiyya la ilaha illallah muhammadur rasulullah. La pili sala, la tatu elimu. Sawa, hii elimu iko mara mbili nayo, maa dhikr taqwiyatul ubudiyya. Lazima elimu iwe na hofu ya Allah, ipatikane dhikr ndani yake. Sawa. Lakini jambo la tano tufupilizishe, ni jambo muhimu sana, linaitwa hifadhatu al-ubudiyya. Hifadhatu al-ubudiyya, lazima haya mambo uyahifadhi. Sawa, uyahifadhi kwa mambo mawili, ikramu na ikhlas. Uwe na mukhlisan, lakini pia uwe mtu mwema, tabia ndio watu watavutika. La mwisho kabisa ni mengi, la mwisho ndo limetuleta. Ukishakuwa na elimu na dhikri na sala na la ilaha illallah na Muhammadur Rasulullah, kuna kitu muhimu kinaitwa nashril ubudiyya au intishar al ubudiyya. Hii ndio taklifu ya ummati Muhammad. Mwiko kubaki nayo, lazima ueneze kwa wengine haya mambo. Tamam, lazima wengine wapate message. Kwa hiyo ina maana kila mmoja awe dai, afungue maneno. Sisi leo tumekuja kufurahia, lakini tutapata sababu ya kufanya dawa. Tutakutajieni wanyama, tutakutajieni ndege, tutakuja afu ndani yake tutampromo Allah, kwa sababu sisi nahnu qaumun ibta'athana Allah bifadlillah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun walhamdulillah. Wale ndo wa kuiga. Ukijua cha zamani kina thamani, ukiishi maisha ya wale watu wa zamani, pepo ni halali yako. Wenyewe wanasema wanachuoni, ukimshika sahaba mmoja tu umetoka. As-sahabati kanujumu, sahaba zangu ni kama nyota. Unajua nyota kuna zinazong'ara sana na zilizofifia, lakini mkiwatii yoyote mmefanikiwa. Na ndio maana bwana Shekhe Yahya anajua na Ustadh Raufu anajua mambo ya ahadithi. Unaweza ukakuta hadithi inasema an rajulin sahiba nabii sallallahu alayhi wasallam. Umeona rawi alivyoleta hapo, wa an rajulin. Siku Kutoka kwa mtu mmoja na hata hajatajwa, lakini hadithi haiwezi kuingia udhaifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumekubali sahaba wote walikuwa waaminifu mno. Kwa hiyo walikuwa na sifa nzuri, na hizi sifa wamelelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa kuna ile aya yetu sawa, kunu kiradatan. Aya ile ilianza hivi, anasema wa idha akhadhna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma atainakum biquwwatin wasma'u wadhkuru ma fihi la'allakum tattakun thumma tawallaytum min ba'di dhalika falaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lakuntum minal khasirin wa laqad alimtumul ladhina atadaw minkum fi sabti faqulna lahum. Hapo kwenye wanyani wadhalilifu tutapasoma baadaye, hapa cha mtoto bado. Hiyo aya tu hifadhini hiyo, itatuanzia aya yetu hiyo. Shekhe, hii hapa ni tairun. Ikiwa ndege inakuwa taira, Masjid al-Matar, ndege ile ya kupanda juu. Hii mashallah ajib sana. Katika ndege wakubwa, huyu ndege huyu hapa, yai lake ni kubwa, linapata karibia mayai ya kawaida 30. Yai lake linaliwa. Huyu mnyama anapiga mateke na anakimbia. Unaweza ukawa na pikipiki yako na akakukamata. Allah subhanahu wa ta'ala alisema ndani ya Qur'ani katika suratu Mulk, awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Watu hawatizami ndege juu yao, wanakunjua zile mbawa na wanazikunja, hakuna anayewazuilia ili wasidondoke isipokuwa na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Masala haya ya ndege, Nabii Allah Suleiman alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alikuwa akijua mpaka lugha na baadhi ya wanyama akatutafsiria. Aliyetueleza Nabii Allah Suleiman akasema, ukisikia paka analia nyau, sisi huku tunasema paka shume hilo, mwanga huyo. Lakini akasema ukisikia nyau, anasema maana yake mansakata salima, Anayekaa kimya amesalimika.
Allahu akbar.
Kwa hiyo hawa wanyama wanazungumza, walakin antum la tafqahuna tasbihahum, hamjui wanachosema. Lakini wanyama hawa ni dhikri. Huko Pakistani shekhe, kuna ndege uliaji wake, unajua analiaje? Banu wala sakanu wamejenga hawajaishi. Siku moja Nabii Allah Suleimani yuko na msafara wa kijeshi, akakutana na ndege wawili, mmoja anamchumia mwenzie matunda, maua anamlisha. Akasema kumbe khiana mpaka kwa ndege ipo. Akaambia kwa nini? Askari wamesubiri awatafsiri, kwa sababu anajua lugha za ndege. Anasema yule pale anamtongoza mwenzie, anamwambia nje ya Palestina nina bonge la jumba, wallahi ili jumba hili kubali kuolewa na mimi nitaenda. Sasa Nabii Suleimani akamwambia, we ndege huna hata haya, we una jumba zaidi ya kibanda, we kiota kile. Akaondoka zake. Kwa hiyo katika hawa ndege mashallah, ndani yake kuna athari kubwa. Hapo ameandika habari zake, lakini wallahi Allah anatisha sana. Angalia jindege hili, unaweza ukalipanda lile Sheikh kubwa. Sheikh Saidi analiwa mbuni, unaona vitu hivyo.
Analiwa.
Angalia kile kichwa chake, angalia shingo ilivyokuwa ndefu. Alhamdulillah, miujiza mikubwa ya Allah.
Subhanallah,
Haya, twendeni tuangalie tena shehe. Haya,
Wa inna wallahi, hata muonekano wao.
yani unauona ukubwa wa Allah.
Subhanallah,
La haula wala quwwata illa billah.
la haula wala quwwata illa billahi alazim.
Tutawala peponi inshallah. Walahmi tairin mimma yashta, hakuna neno
Mimma yashtahun. Lakini mbele sheria ya wahuru ni ain, mbona usemi?
au bado tutapiga supu peponi. Umesikia mashekhe? Ustadh Raufu pale kwetu Tanga pale Sheikh Saidi pale tunapojenga pale Mwakani tutaka tujenge kibanda kama hivi, afu tutaweka baadhi ya vitu, itakuwa habari yake nzito sana.
Mashallah. Mashallah.
Shekhe, mmeona ndege hao? Angalieni jamani ukubwa wa Allah. Angalia Allah alivyowapamba kichwani, wamependeza. Yaani ukimtizama unafurahi mashallah. Hizo ndo nywele zake hizo. Sijui huyu ndo Mchina, sijui
Fatabarakallahu ahsanul khaliqin.
ahsanul khaliqin.
Hapana, sio tausi.
Sio tausi shekhe. Angalia ile nywele ya kichwani.
Mashallah.
Allahu akbar.
Yani Allah amedesign kweli kweli.
Haki ya Mungu vile. Ha? Allah ametudharau kwa kuonesha ukubwa wake. Asema watu hata tukikusanyika binadamu na majini kuumba ubawa wa mbu tu hatuwezi. Yeye ndo saniul masnu. Kila kitu yeye ndo designer.
Hapo ni kitu na mke wake sijui.
Itakuwa mnakaa tu hapo atakafanya mambo yao mnachelewesha. Angalia ule weusi umekolea weusi hasa. Sasa ufikiri huyo buraku nabii alikuwaje Sheikh? Angalia ndege mzuri anavutia. La ilaha illa Allah. Tusemeni kweli wallahi, Allahu akbar min kulli shay. Zote ni kabir, lakini Allah ni masdar. Allahu akbar. Yalla ya rijali. Angalia mwingine yule mdomo wake. Angalia ule mguu Sheikh, na hadondoki. La ilaha illa Allah.
Muhammadur Rasulullah. Flamingo.
Haya, twendeni Sheikh. Sheikh Saidi, twendeni bwana. Ila al-ardi kayfa sutihat. Ustadh Rauf, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Yalla shufu ya habibi, man hadha? Hadha tair? La ilaha illa Allah. Na harufu yake mashallah. Sheikh asema huo ni mfuko wa kuhifadhia chakula. Alafu anasema huyu yuko na sumu ambayo sumu yake inaathiri mpaka kichwa chake.
Naam. Subhanallah.
Ndio unavyoona hapo sasa. Shujaul Aqra, nyoka wa kaburini, ana nywele kichwani, lakini ana sumu kali, ikitemwa ardhini majani yote hayatomea. Sasa ile sumu yake mpaka imekwangua zile nywele zake Shujaul Aqra, mpaka zimebaki nywele moja moja, yule nyoka wa kaburini. Utakataa, lakini angalia huyu mnyama ana acid nzito mpaka inaathiri sehemu ya kichwa chake kutokana na ule ukali wa sumu yake. Huyu ndege huyu si ndo yule ndege Joni nafikiri. Ndege Joni yupo kule. Aha. Kwa hiyo hawa ni wanyama. Lile banda lile naona wametoa, lakini alikuwepo tai yule chita. Alikuwepo tai, na historia nzuri sana yule ndege tai katika mchezo unaitwa wa Tai Chi Chuan. Basi tai yuko pale, ningemuelezea vizuri kidogo, lakini naona wamemtoa. Tahamakia, mashallah. Angalia miguu yake na kabakia peke yake. Zamani nilikuja, umesikia Sheikh? Nikaona nyani mmoja amekaa peke yake, nikimwangalia anaangalia pembeni. Basi wataalamu wakaniambia wa eneo hili, yule nyani ametolewa Ikulu. Alivyokuwa kule Ikulu alikosa heshima, amekosa heshima mbele ya rais, kwa hiyo ametolewa kaletwa huku kwa ajili ya kujifunza, ndo maana kanuna pale kwa sababu katolewa Ikulu na kanuna kweli na kanuna kweli. Yule bundi kama yupo nitakupa na historia yake, kama hayupo basi sitokupa historia ya ndege yule bundi. Naona katolewa, hayumo. Umeona? Ustaz Raufu, angalia urefu jamani wa miguu. Aha. Subhanallah. Na vyote hivi sabaha lillah.
Vyote vinamsabihi Allah.
Subhanallah. Fatabarakallahu.
Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq radhiallahu ta'ala anhu alimuona ndege kama hivi, akasema natamani ningekuwa ndege kama huyu, hana hofu ya hesabu siku ya Kiyama.
Allah.
Alitamani.
Allah.
Bismillah. Hatari. Bata wa aina mbalimbali hao. Tuongeze mwendo mbali. Mnyama ambaye au ndege ambaye mara nyingine anatumwa na akafikisha salamu akafikisha meseji ni njiwa. Na hawa njiwa wapo karibia aina 10 ukienda kule juu. Kuna njiwa aina ya simba, unajua wale Sheikh Saidi? Njiwa simba wale pale juu, tukirudi tawaona. Habari yake nzito sana. Katika kufuga njiwa, ukiwa unafuga njiwa basi wana jambo, ukimla mmoja tu wanahama wote, wanaondoka, hawarudi tena. Alafu nyama yake ni nzuri kweli njiwa. Nani ashaikula njiwa? Yule kala hapa. Nani kashakula sungura? Nani kashakula kisii? Eh? Nani kashakula kenge? Kenge ushakula?
Mpemba kula Kenya.
Kenge ushaikula sha? Kenge ushaikula?
Kenge. Suna hiyo ngumu kidogo ya kenge.
Wapemba mbona wanakula
Eh? Akinibakishia maji sinywi. Wewe hapa. Sheikh Said, mguu mmoja. Tumesimamia mguu mmoja.
Alafu msichana hata wasiwasi yani. Allahu.
Hapana. Staili. Unaona njiwa wale na njiwa hawa hapa tofauti. Kwa kule kaya tunasema kinyavu. Angalia mkia hawa wanaitwa njiwa tausi bila shaka, sio? Njiwa tausi. Sheikh, huyu kama si tai jamii yake. Nzuri mashallah. Tafikiri kichwa lakini kichwa mkubwa. Tai huyo lakini mdogo. Yuko pekee. Ah, kaekwa na paka hapa. Au paka ni chambo?
Hakuna uzio kweli hapa katikati?
Chambo.
Hamna.
Chambo.
Itakuwa chambo riziki hiyo. Hayo makucha yake maskini paka. Paka kazi unayo.
Hapa kazi anayo.
Ndugu yangu paka, mehnatun unayo. Yalla ya rijal. Eh? Buti la nini? Nani? Twendeni kidogo kidogo mpaka uwe shekhe. Mwambie hifadhi Qur'ani kwanza. Twende kule.
Ni huko. Hasina jua njia ni huko.
Twende huku bwana. La.
Njia ni huko hapa.
Kule kwenye Asad.
Huko.
Ah, twende. Wewe umepotea. Ni hapo bwana wanapoingia. Twende pale.
Twende biasina ni huku tunaenda hivi, tunaenda hivi.
Ah, sio huku, ni huku.
Maisha.
Sheikh Said, tusubiri pale mbele, si ni wapi sasa? Haya. Imamu Shaabi ni katika walimu wa Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alayhima. Imamu Abu Hanifa zama zake zilitamba za ilmu al-kalam. Kuna elimu Ya maneno na wakajifunza kitu kinaitwa suratul ijaba.
Ndio. Mm.
Suratul ijaba ni elimu ambazo kichwa cha Waislamu kinakuwa mashine na kinasababisha kuokoka mtu katika masala.
Ndio.
Imamu Shafi rahmatullahi alaihi alichongewa kwa mtawala Harun Rashid katika vijana saba kwamba wametaka kumpindua president. Unajua kesi hii ni kesi kubwa na rais hawezi kukuacha. Basi katika vijana walioingia pale wakapewa hukumu ya kunyongwa, miongoni mwao akaingia Imamu Shafi, ambia na wewe pia ingia kanyonge. Alivyopita pale Imamu Shafi akamsalimia Amir al-Mu'minin, ambia salamu alaikum ya Amir al-Mu'minin. Akaambia wa alaikum salam, kanyonge. Akamgeukia Amir al-Mu'minin, ambia Amir al-Mu'minin, aina salamu alladhi wa'adtani ya akhi,
Subhanallah. Subhanallah.
iko wapi amani ulioniahidi? Ambia wewe umerogwa, nimekuahidi amani wewe.
Mm.
Ambia si nilipita nikakwambia peace be upon you, ukaniambia the same to you bwana, amani iwe juu yako. Ukaambia wa alaikum, alafu unaniambia ni nyongwe. Akaona huyu si mtu wa kawaida huyu, akaambia hebu mwacheni pembeni. Akamwambia we nani? Asema ana Muhammad Idris maarufu Imam Shafi, hafidhtu kitabullah, nimehifadhi kitabu cha Mungu miaka 7, nimehifadhi Muwatta Maliki 2 weeks. Anamwambia waziri wake, hivi wewe humjui Imamu Shafi mpaka unataka tuwanyonge watu kama hao, na wakati watu kama hao ndo wanaofaa kwa serikali wasome? Akaambia mimi namjua. Sasa mbona umenyamaza wakati natoa oda akanyongwe? Akaambia aliacha ajiokoe kwa elimu yake, kwa elimu yake najua huwezi kumuua huyu. Elimu ya kalam. Sasa Imamu Shafi katika vitabu vyake, hadithi yake mwenyewe ya kutunga, akasema siku moja alikuwa simba anaumwa, tutamuona pale simba wakati anaumwa, sawa, basi akawa alokaa naye bestimeni wake ni mbwa mwitu dhiib, na dhiibi makrini yake. Sasa wanyama wote wakawa wamekuja, sawa. Fisi si ndo mbweha jamani, eti eh? Si ndo mbweha eh?
Hapana. Fisi fisi. Fisi ni fisi, mbweha mbweha.
Mbweha ni yupi? Mbweha ni yupi?
Mbweha kama mbwa.
Atakuwa kule mbele, basi mbweha tutamuona pale, sawa.
Mbwa mwitu. Wamwita mbwa mwitu.
Basi tuchukulie huyu ndo mbweha, japo huyu ni fisi, ana hadithi zake. Sasa akasema yule mbwa mwitu akawa amekaa na simba, akaambia, ewe mfalme, pole kwa kuumwa, na mimi ndo nakuuguza, na wanyama wote wamekuja tokea asubuhi, azarafa, twiga amekuja, aranib, visungura vimekuja, lakini umemwona mbweha kutia mguu wake hapa? Akaambia sijamuona. Kwa nini? Ambia uko mtaani anakuapiza ufe ili yeye awe mfalme. Akasema hana adabu, nitafutieni, akishafika hapa ni mle. Mbweha sikaenda kukamatwa na askari bwana, kuletwa pale, ambia wenzio wote wamekuja ila si waka mbweha, wewe hujaja hapa. Akasema kweli nilikuwa sijaja. Hata hajamaliza kujibu, mbwa mwitu kaongeza uda wake mle tena, hiyo miguu yake iwe ndio chai ya asubuhi, ili tumbo lake iwe chakula cha mchana, usiku malizia kichwa na miguu. Akagundua kumbe anayenichungea ni yule, akaingia kwa Suratul Ijaba, akasema ni kweli, lakini mimi nilikuwa nakutafutia dawa nimechelewa, kuntu ufatishu dawa, pole peke yake huwezi ukapoa, nilikuwa natafuta dawa. Alokuja na dawa hapa yupo? Hakuna mwenye dawa. Sasa mmekujaje kumuuguza? Nilikuwa nakutafutia dawa. Ambia haiko wapi dawa? Akamtizama alomchongea mbwa mwitu, asema dawa yako kitu kidogo sana, yaani nikamshipa kadogo ambako kapo katikati ya kichwa cha mzee mbwa mwitu uliokaa naye hapa, na usipokapata hako unakufa. Simba kamgeukia mbwa mwitu, kakamata ule mkono kavunja, asema mimi naumwa, kumbe dawa unayo. Akawa anatafuna. Sasa mbwa mwitu akamsogelea mbweha akamwambia umeniponza. Akamwambia tena unishukuru, mimi nakupenda wewe, unanipenda? Akamwambia nisingekupenda ningemwambia simba kichwa cha dawa yake ipo katikati ya kichwa chako, angekutandika kofi moja tu ukafa hapo hapo. Sasa Imamu Shafi anasema Ameokoka yule kwa suratul ijaba, elimu ya fasta. Na maswahaba walikuwa hivyo. Mtu mmoja alikuja akamwambia Sayyidina Ali, anamtukana raia, ambia zama za Sayyidina Abubakar hakukuwa na vita, akaja Umar hakuna vita, sijui Uthmani, ulivyoingia wewe tu kila siku vita, hujui uongozi wewe. Sayyidina Ali akaleta suratul ijaba, sema kuntu rai Abubakar wa Umar wa Uthman, mimi si ndo nilikuwa raia wa Sayyidina Umar na Abubakar, raia mwenyewe nilikuwa mimi, ndio maana hakukuwa na vita na adabu. Mimi zama zangu kuna vita kwa sababu raia wangu ni watu kama wewe, ndio maana vita vinaendelea. Heshima. Imamu Shabi akaongeza hapo ili twende tuone mambo mazuri zaidi kwa mbweha, akasema siku hiyo pia sawa, eh? Simba asema al-asad wazarafa wadhiibe. Hapana, simba, mbwa mwitu na mbweha walienda mawindoni kutafuta kitoweo. Walipofika kule wakakamata wanyama watatu, arnab wazarafa walghasal, wakapata paa, wakapata giraffe, nini ile twiga, wakapata na kijisungura. Sasa ile dili ishapatikana, wenye vitoweo vyao ni mzee mbweha, mzee mbwa mwitu na simba. Simba akamwambia mbwa mwitu, kasim bainana, haya fanya ugavi, tunagawanaje hii dili hapa, tunakulaje? Sasa mbwa mwitu anajipenda mwenyewe, unajua kasemaje? Azarafa, hili li twiga utakula wewe, alafu hichi kisungura mwacheni mbweha, ama nyama ya paa safi nitakula mimi. Simba akakasirika, akamgeukia, akakamata kichwa, kaking'oa. Mbweha akawa anaogopa, akaambia usiogope, huyu hana maana huyu, njoo ugawe wewe. Mbweha akaona huu mtihani huu, akaambia yule simba, azarafa lighadaik walghazal liashaik. Mzee, mimi nasema huyu twiga ule mchana, lakini usiku utakula huyu paa, asubuhi chai ya asubuhi sungura. Basi yule simba akacheka, akaambia ulijifunzia wapi shule ya uadilifu namna kama hiyo? Umesomea wapi uadilifu? Ambia nimejifunza mundhu twara rasu dhibu, yani kile kichwa cha mbwa mwitu kilicholuka juu pale, na mimi nikaingia darasani nikaanza kusoma mzee. Kwa hiyo kula wote, lakini we ni dhalimu mkubwa kweli kweli. Sasa Raufu tia nakshi nakshi, twende zetu. Kisha Sheikh Saidi, twende zetu ni jamani, tukisimama sana tutacheka, lakini ndio furaha zenyewe hizo. Sheikh Saidi, una comment yoyote hapa? Ustaz, una comment?
Kwa kweli hamna.
Twende.
Inshallah Allah atakupa kila la kheri.
Alhamdulillah. Ila pale Sheikh Saidi nitakupeni kisa changu mimi na huyu bwana alivyokuwa mdogo kama huyu, nitakupeni kisa changu. Huyu pale pale kilitokea kisa tu waqi'i, kisa changu na simba. Labda yule simba nsimkute, na nisipomkuta atanieleza.
Inshallah. Mungu akujalie kila la kheri kwa amani.
Amin inshallah.
Uthmani naomba Waislamu Shehe wapokee, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri.
Amin inshallah.
Mtume anasema hubba linasi ma tuhibbu li nafsi.
Amin inshallah.
Penda wakati watu vile unavyopenda kupata nafsi yako. Shehe amepita tuone vitu kama hivi, hata kwenda kuona peke yake, lakini akatupendelea na kheri.
Ah! Fisi madoa.
Inshallah Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri.
Amin inshallah.
Tumepita pia kwa wanyama wengine sisi hatuwafahamu, tumezoea tu kuwaona kwenye vyombo vya habari, wengine hatuwajui.
Over generator
Allahu akbar. Nadhani tumpatie Sheikh Othmani. Da, subhanallah. Sheikh, endelea kutukumbusha mtihani.
Na tena nasikia na meno makali.
Naam, Sheikh, karibu.
Huyu jamaa ana meno makali sana, hata simba anakanika hiyo.
sana mpaka simba anaogopa. Wanasema huyu ndio yule anaelia hivi, Uislamu mgumu.
Huyu ndio tunaita ngugwa.
Eh?
Tunaita ngugwa.
Ngugwa. Hii ndio ngugwa eh? Shekhe, hao wanyama wakali sana.
Allah.
Hao wakiunganaga wanaua simba hawa.
Ndio.
Na meno yao wanayaogopa wanyama kwa sababu meno yao na sumu.
Wakorofi sana.
Chui ndo amuwezi kabisa.
Sasa mashekhe, niulize swali moja.
Naam.
Mwenyezi Mungu atuhifadhi.
Allahumma amin.
Unaonaje ukachukuliwa ukawekwa pale ndani?
Aliyadhu billahi min dhalik.
Mwanachuoni mmoja ametoa tafsiri ya Qur'ani inaitwa Sheikh Abdul Qadir Uda, inaitwa Fi Dhulali al-Qur'ani, vivuli mwanana vya Qur'ani. Si fisi aliingizwa kwenye majibwa makali kama yale mambwa mwitu yale, basi yakawa yanamlinda mwanachuoni na hayajamgusa, na hayajamgusa kabisa.
Allahu da.
Ha?
Allah atuhifadhi na
Na wakati mimi na wewe mashehe wa kileo tunalalamika panya wanatusumbua ndani, wanakula mpaka vitabu. Panya wale wanakula mpaka vitabu. Na wakati masahaba kwa toa yao kwa Allah enzi hizo, mtu akisoma Qur'ani mpaka upepo unafanya nidhamu, unasimama, jini anakufa mtu akisoma Qur'ani. Si mchezo.
Kwa hiyo huku wawili itakuwa mke na mume, na kule mwanamke na mwanaume.
Na huko wawili pia,
Wawili pia, mwingine yule kule.
lakini kama hawafanani, mwingine yuko wapi? Sheikh Saidi? Sheikh Saidi yuko mmoja huko au
Kule pale mwingine mlangoni.
ni mtoto?
Ona kuja kwa
Yarhamukallah.
Maana sijamuona mimi.
yule kule mlangoni. Kule mwisho. Hapa kidogo hapo. Ushamuona? Yule kule mdogo mdogo kwenye ile nguzo ya mwisho ile. Hii nguzo ya mwisho hii. Ushamuona mdogo?
Come on.
Jamaa amekaa kiroho mbaya sana. Angalia macho yake shekhe. Yaani macho amekaa kiroho.
Sio kwamba anatuogopa.
Eh? Hapana shekhe.
Au kazeeka anaona.
Amekaa kiroho mbaya huyo. Umeona sura yake shekhe ilivyo na macho yake yalivyo. Yaani kama inatokea unajipendekeza.
Unaweka nini mama?
Subhanallah.
Umesikia? Tumwai analia. Tumwai analia, Tumwai analia. Yabeki ni huyu.
Mambo yapo kwenye historia yake iko chini. Simama akaniona. Kaniona mpenzi wa Mtume.
Safina au sio? Radhiallahu ta'ala. We, Sheikh Yahya.
Mpenzi wa Mtume kaniona.
Allah.
Allahu akbar. Sheikh, man hadha? Al-Asad. Chimba. كيف حالك؟ تمام. مزين. مبسوطين. مبسوط. Chimba.
Mambo. Umeniona mpenzi wa Mtume nimekuja?
La. Allahu akbar.
Hana tabu.
Kumbe simba ni mkubwa mashallah, eh?
Mdogo.
Mdogo?
Kama mimi.
Awe.
Umri wake na mimi.
Mbona miguu ya nyuma mifupi?
Kadidimia huyo.
Usikute mbwembwe tu zile.
Mbwembwe.
Eh. Yaani wanawake hawa nini wale wanyama wakubwa na nani?
Shekhe, huyu mnyama huyu ana pawa ya kuingia kwenye zizi akambeba ng'ombe mkubwa na akatoka naye.
Kifaru sio Eh, ndio, anaondoka naye.
Hasabi. Mguu wake mbovu.
Mguu wake mbovu eti eh?
Na kusemea. Anakiwa kitu
La ilaha illallah. Au umekutana na nyati wewe?
Anaona
Basi zamani nilikuwa najua miiba yake inafyatuka. Mwenyezi Mungu bwana anatisha. Angalia alivyowekewa hivi vitu.
Kumbe ruki.
defense mechanism yake.
Allahu Akbar.
Allah.
Basi waganga wakimpata huyo watakwambia unajua kwa nini kawekewa ulinzi kuliko wote. Sehemu ya kuogofya ndio hiyo tunaoenda. Hiyo ni sehemu ya kuogofya.
La hamim wala taamun. Huyu nini? Kisi au sungura? Pimbi. Mtu akikwambia we pimbi kasirika. Njoo muone blue monk kimabuluu. Blue monk kima blue. Haya. Jazakallah khair.
Wao kama
Mr. Totos yuko hapa. Mr. Totos.
Kama ngekuli
China walimjengea banda kama hiyo.
Mr. Chawote. Kobe yuko hapa.
Na.
Sheikh Talibu.
kule mbele mbele.
Mzee Kobe yule.
Sheikh Talib we. Talib. Kobe Kiarabu tunamhitaji sasa.
Yule kule.
Haji haraka haraka.
Maana yule kule.
Eh? Utauona?
Yule kule mwisho. Sasa utamgundua kwenye kona kule.
Angalia pale.
Maana lile jiwe lile. Nakuta miaka 200 yule.
Wanaishi miaka mingi sana.
Ah sana. Sema kwa sababu anakula majani, hawali nyama.
Umeona?
Njoo kwa hapa mtaona wakubwa zaidi.
Sasa nyama yake tena.
Wa China. Usifanyie targhibu Sheikh. Targhibu kenge ndo wanasema tamu. Ustadh Raufu yuko wapi?
Mimi
Nakumbuka watoto chuoni wakati wanasoma timsahun mamba, bakaratun ng'ombe, ng'ombe tumbaka mbuzi, mbuzi, ndo wanajua wanaongea Kiarabu hivi.
naam, kweli.
Maskini majata.
Allah
Sheikh, angalia bonge la mkobe. Kobe lile pale.
Allah akbar,
Ngapi Sheikh Yahya?
kubwa Yahya.
Undhuru ha huna. Kobe hilo hapo kwenye kisiwa. Kobe yule.
Umeona kwanza hivi.
Tayari naona
Ah. Alafu kuna kikobe kidogo kinatoka hapo. Sasa umekiona kidogo? Hichi hapa kinakuja mbele yake kwenye kimeziba. Lile kubwa lile pale, shekhe kubwa lile.
Na lile kubwa kweli.
Na si moja, kuna miwili mingine ile kule.
China si wanapanda kabisa juu, mtu anapanda juu.
Allah
Ah, kwa lile utaacha kulipanda lile.
nakaa kama jiwe.
Ila shekhe, maajabu ya Allah. Yaani yule akibinuka ndo anyanyuki vile mpaka anakufa.
Allahu Akbar.
Akibinuka.
Angalia kale mtoto kametokea.
Yaani akishakaa juu.
Na nasikia kile kichwa chake wanasema, yani kikifyatuka hivi kinakata kabisa. Yani
Allahu
Yule pale akibinuka.
anakifyatua kichwa chake.
wa fi anfusikum
Ila maajabu ya Allah, kadri anavyokuwa na jumba linakuwa bwana.
Yani kama
Allah.
Ile ni kama kucha. Ila sasa ndo akibinuka hivi lazima umsaidie.
shughuli imeisha.
Ukiona kibinadamu unaona kama uzito mkubwa. Shehe Mburukenge hawa.
Ah, ule sosa. Ah, mama.
Mwite mama yake Hanani hapa. Shekhe njoo uone, njoo uone mamba hii. Huyu mamba.
Yuko hai.
Tumefika kwa mamba.
Yuko hai
Ila mwingine huyu anapanda. Ah. Hapo itakiwa useme la hilu musliman yurawi musliman.
yaya amekimbia.
Yule pale yuko hai huyo.
Ah, huyu cha mtoto shekhe, utaona mkubwa hapa mpaka kule.
Yaya amekimbia.
Mama Uzaifa. Mwite ugomvi wake huku kwenye nyoka huku. Kwenye chato na Mauzaifa baina samai wal ardh.
Ona wapo nchi kavu, unaona
Sirwa shwei. Shweya shweya. Njoo takushika mkono. Njoo upige picha nao. Eh?
alafu wametoa uzio yaani kwamba
Mamba halali au haram?
Katika kuliwa.
Kuliwa na.
Ah, nini ile inaitwa? Nyongo yake.
Nini sasa?
Ukiila kesi unayo. Aslul ashia ibaha na sumu, lakini
Ndio, hata samaki wapo nani wenye sumu shehe.
basi
Wanatoa sumu na kula.
basi jamii ya kenge huyo.
Kenge analiwa.
Mashaallah. Basi ikhtalafa ahlul ilm ala qawlain. Wako wanaosema ni halal, wako wanaosema ni haramu.
Piga, shika vitu, fika vitu.
Shukrani.
Tal ya akhi. Ala takhafina shوية. Tal shوي.
Yani rangi yake
Hunaka fi hayya. Tal huna. Shifna wallahi. Shuf. Oh. Haya.
na nyama yake ni white meat. Wanasema nyama yake ni ile nyama ambayo haina.
Jamani, njoeni tuone adui wa mwanadamu. Njoni tumuone aduwwun min ada'il insan.
Ah, ndo tumefika kule.
Aduwwun min ada'illah. Tortoise. Twendeni huku kwanza tuone nyoka. Njoo umuoneshe nani Farida? Njoo umuoneshe Sude kwanza wajomba hawa. Ah, Ustaz Raufu. Yule wa kijani mnene mnene, njoo umuone akhi. La haula wala quwwata. Nyoka kiburi huyu. Njoo muone nyoka kiburi. Umemwona?
Huyu ndo rafiki na watu shekhe huyo.
Ah, sisi tunasema hivyo lakini huyu ndio kiburi.
Subhanallah.
Ha, kumbe paka humu humu. Humu juu hawamo.
Subhanallah.
Angalia huyu apakashaji chua. Ai.
Ni sumu kali huko.
Subhanallah, subhanallah.
Ah, huyu hapa ndio yule Black Mamba yule anayegonga kichwa.
Anagonga kichwa huyo.
Ah, Black Mamba ndio huyu shekhe.
Ah, ndio huyu sasa. Hatari kweli kweli huyu.
Mbona kaanahu hu.
Basi huaga saa nyingine anasimama mpaka kwa kioo alipokuwa.
Ndio, sawa sawa.
Unaona ananyanyua kichwa.
Umeona? Angalia, unaona amenyanyua kichwa. Yaani yeye anataka kugonga hapa tu ili uwe inna lillahi. Mwingine kajificha pale. Basi wana huyu hapa mwingine. Black Mamba yuko wapi?
Hapa hakuna au kishatoka tayari. Huku. Huku mbona simuoni au katoka?
Hajatoka, yupo. Hapa unafanyaga vipi ujue?
Ehe.
Sunna ya hapa. Wewe kuonesha sunna ya hapa.
Ah, fahimu.
Fahimta?
Naam. Naam.
Hawa huku wanakuwaga si wakali. Njoo tuone chatu hapa.
Huyo anakwenda wapi kule?
Ah, shaka njoo uone dude hili.
Kule anakwenda wapi ya Rabbi?
Njoo muone chatu. Angalia anavyopumua, anajaa anashuka. Angalia anavyopumua. Kama pira. Unaona anavyopumua? Allahu Akbar. Ustaz Raufu umeota nini?
Sheikh wangu kueleze kidogo.
Subhanallah, subhanallah.
Aha. Msikilizeni Ustaz Raufu huyo. Msikilizeni ustadhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ndugu zanguni, ninapoona viumbe kama hawa wallahi wananikumbusha mbali. Wakati nipo nafundisha sehemu moja, sitoitaja jina, basi nilipata mtihani mkubwa sana ya nyoka. Siku moja, ndugu zanguni katika imani, wakati nimelala usiku pamoja na mke wangu na mtoto wangu, basi nyoka alinijia kama huyu,
Wataka uone? Umeona huyu? Anatisha.
akabana, akanikaba kwenye mikono. Wallahi ndugu zanguni, ilikuwa mtihani kama ambavyo tulieleza jana.
Na mwingine umeona.
Alivyonikaba kwenye mikono nikawa nalia sana.
Allahu akbar.
Ndugu zanguni katika imani, ikawa shida. Kilio hicho nakumbuka ilikuwa ni saa 6 saa 7 usiku.
Utaki kushuka? Aya.
Basi ndugu zanguni katika imani, kwa kilio hicho kikubwa, basi ndugu zanguni, nyoka kama huyu unamuona hapo, basi watu walijaa, mwalimu ana nini hapa?
Watu wakajaa wengi sana nje huko. Basi nikawaambia jamani, nyoka nyoka nyoka. Lakini nyoka yule nilikuwa namuona mimi, mke wangu na mtoto wangu walikuwa hawajamuona, japo wao walilia vikali sana. Basi ndugu zanguni, kafungua mlango, watu wakamtafuta yule nyoka, hawajamuona. Mwaka mwingine mtihani sasa, sehemu hii sasa nilianza kuota, naona nyoka, alafu baada ya ndoto ile namuona live, nikamuua. Nilivyomaliza kumuua, basi akawa ameisha. Kumbe ndugu zanguni katika imani, usiku ndio akaja sasa huyu nyoka wa live. Alivyokuja nyoka huyu ikawa mtihani ndugu zanguni.
Nini?
Basi nyoka yule alivyokuja usiku kama muda ule wa mwaka wa nyoka ule wa mwaka jana. Basi ndugu zanguni katika imani, ni mtihani mkubwa. Ikabidi alitokea juu, nikamkamata na shuka lile nikamfunga funga, lakini ndugu zanguni katika imani, baada ya kumfunga funga, watoto wangu wakatoka, tukalia kama vile vile. Ndugu zanguni katika imani, ni mtihani mkubwa. Nimemfunga kwenye shuka, lakini tulivyotoka pale kwa nguvu, wazee wakamwaga kuna dawa fulani kwa ajili wataweza kuidhibiti, lakini hatimaye kufungua shuka hawakumuona. Ni mengi tu ndugu zangu katika imani niliyoyaona, lakini nashindwa hata kuelezea jinsi ninavyomuona nyoka huyu. Mwenyezi Mungu atunusuru. Lakini nyoka wale si kama hawa, ni nyoka ambao walikuwa kimiujiza.
Amen. Tamam.
Mwenyezi Mungu atulinde na shari za wachawi.
Amen. Amen.
Shukrani Sheikh Athumani, inshallah Mwenyezi Mungu akujalie kila kheri.
Amen. Basi huyu unamuona mdogo, lakini kwa shughuli zake mimi nishawahi kuona mnene kama ili gogo hili akiwa amemeza mbuzi.
Kila kaburi anakuwa zaidi ya huyo.
Hata hivyo wameondoshwa wamekuja. Shehe, kuna mwingine hapa. Kuna yule mkubwa nani?
Yule kule mkubwa.
Walikuwepo wakubwa zaidi ya hao.
Huyu hapa.
Twende ukaangalie mamba sasa.
I don't see any dangerous animal. I mean, it's a joke.
Njoo tuangalie mamamba huko. Sheikh Yahya, njoo uone mamba hapa. Njoo muone mamba. Wewe tuatilie taukidi kwanza. Ah! La ilaha illa Allah. Njooni muone hapa. Sheikh, hii hatari. Skola, njoo mbebe mdogo wako aone.
Hapa kuna mwalimu gani tena?
Biasina muoneshe huyo. Angalia mimamba hii. Sheikh, Tamasih. Sheikh Saidi, unacho kisa cha mamba?
Naam habibi. Hapana habibi.
Huku ndo kwenye madude yenyewe.
Angalia lile la kule wallahi. Utafikiri yamekaa kizembe.
Ukijichanganya pale imekula kwako.
Huyu unajua anamsumbuaga mpaka simba kwenye maji.
Simba hapa utawala wake sio unaishia chini, nchi kavu. Kwenye maji utawala wa mamba.
Hapa karibuni hamna mmoja.
Mimi nimejitoa sadaka niingize.
Wapo wangapi? Wengi. 2, 4, 6. Zaidi ya karibia
Na hawa ni wakizidiwa wanakulana wenyewe.
Wengi mpaka nyuma ya mti kule.
Anashika mguu hapo anadunduliza.
Ila huyu shekhe, maajabu ya Allah, hana ujanja mbele ya chatu.
Bila chatu anatafunika tu.
Tena anaondoka kizembe.
Yaani anatafunwa asubuhi kabisa.
Lakini ile mishati
Mkia ule ndio unapiga watu. Ukivua pembeni pembeni, piga yule lazima ufate. Ule mdomo vipi? Mbona hajafunga?
Ananasa wadudu pale. Wadudu wote pana sumaku wanaingia kama kinyonga. Nzi, wadudu wanakiingia na bana.
Shughuli yao imeisha.
Pale anatega riski.
Yani kwa hiki si yani haishi kama sanamu.
Hebu kaingize mkono pale uone habari yake.
Anabana pap. Anatisha viumbe vyao. Pale hatingishiki.
Mtego ule. Basi wanasema hata yule King of Water, nani yule papa, basi naye staili zake hivyo. Anasema papa akifungua mdomo hivi kwa ule ukubwa wake, unakuta maji yanakupeleka kwa sababu vitu vinavutwa pale kwake. Basi maji yakija yanatoka humu, kikija kitu kigumu kinapita, kinapita. Sasa unaweza ukakuta kwa bahari, mbona naenda tu, kumbe umewekwa kwenye ule mtego. Ndo alivyovutwa kina Saina Yunus. Ilikuwa ngumu tu eti adondoke hapo hapo, kuna papa ameingia kwa laini, wanakaga kwenye ule mkondo. Sasa unaona kila ukiogelea maji yanaenda tu, kumbe anakupeleka. Ukifika pale umeingia kwenye timing.
Inna lillahi wa inna
Kuna mwogeleaji mmoja akaingia kwenye mtego ule, akawa anavutwa, akawa anavutwa askari. Alipofika pale karibu, alipoona amezidi kuishiwa na breki, akaenda kumlisha bomu likalipuka.
Ile
Ndio ikawa nusura yake.
sasa kalipuka peke yake au huyo huti peke yake?
ndio kitu surrender.
Hahuti peke yake, si mashine ile kumweka pembeni mengine, kwa sababu yule ana zana za kuogelea, lakini anavutwa sasa.
Kama
Sasa njoeni muone mnyama mbaya zaidi huyo hapa. Njoeni sasa muone hili la mwisho. Shea haya hapa bwana, kuna maneno wameweka lakini yamefutika hapa.
Ndio.
Hapa wameandika stop, alafu hapa wameandika danger.
Naam.
Hapa
Ndio.
kuna mnyama mkali zaidi kuliko wote wale tuliowaona. Mnyama mkali kuliko wale wote tuliowaona. Sasa hao wametukataza tusifungue. Biasina, njoo ufungue.
Ah, subutu.
Njoo.
Ah, baba hapana kwa kweli. Wanangu bado wadogo.
Njoo nikuoneshe, njoo. Unaniamini uniamini?
Eh, za kuamini ya.
Unaniamini uniamini? Hichi kidudu kilichokuwepo hapa ndo hatari kuliko kote kule.
Eh.
Hata hivi tulivyosogea hapa makosa. Sasa nilikujaga na kundi la Waarabu wakanizuia tusifungue hapa. Sasa Sheikh Saidi, uangalie tusije tukaigusa kamera yako, maana tukifungua tu tunafungua mbio. Umeona? Unajua kule kuna yule nyani yule wanaita wa Kihindi anakubali wanawake. Sasa huyu sharia yake si kubwa. Sogea hapo Sude, tusije tukakupiga kikumbo. Fungua afu vuta mara, piga bismillah. Piga bismillah. 1 2 3. Fungua tu. Hey.
Hamna kitu.
Njoo muone mnyama mkali. Njoo basi muone. Umemwona mnyama mkali? Mmemwona?
Msinguse.
Mshamo Sheikh Talibu umemwona?
Sijamuona.
Hamna.
Sheikh Yahya umemwona mnyama mkali?
Sijamuona
Hebu mpandishe sura ya muone.
Mbona mna viai si vya nini?
Mbona mimi namuona? Wewe hujaona?
Sijaona.
Umemwona mwanangu mnyama mkali?
Ah, shehe mnyama mkali.
binadamu eh?
Sheikh Yahya ameelewa. Sheikh Yahya ameelewa. Huyu ndo mnyama mkali aloweza kuwakusanya wote wale.
Tunajiona sisi.
Kwa hiyo wale wote mafala mjanja ni huyu hapa sasa. Sasa maana yake inni ja'ilun fil ardi khalifa.
Ndio.
Kwa hiyo huyu ndo khalifatullahi fil ardi. Huyo ndo mnyama mkali.
Pandisha uone. Mnyama mkali. Ah, huyo hapo.
Huyo ndo mnyama mkali.
Ushamwona.
Usione pale, umeliona lile chatu, umeona lile mamba. Mkali ni wewe. So umeweza kuwakusanya wote na unawalisha. Wa fi anfusikum afala tubsiruna. Huyo ndo mnyama mkali.
Halo, shehe.
Bia sina mnyama mkali. Bia sina mnyama mkali.
Naijua Dongo lake hilo. Jina hilo dongo.
Angalia kwa pale karibu utaiona pale.
Fungulie tu.
Haya, twendeni tukapande sasa ngamia. Lakini kwanza twende tukawe arrumat wasallam.
Maji ya Zamzam ni nia unaonywea. Ana ashrabu bithalathati liljanna lililmi wa an armi. Naomba nikinywa maji haya uniingize peponi, unipe elimu, lakini unijalie niwe na lenga shabaha. Shabaha ni katika michezo ya Kiislamu, ni michezo ya uhodari, michezo mizuri. Basi dua yake ilikubalika, akawa anatupa mikuki 10 10 na inasibu yote. Sahaba Mtume Abdallah bin Khuzafata As-Sahmiyu ilifikia steji waliitwa Arrumati, walenga shabaha, wakaambiwa amesulubiwa apigwe katikati, karibu na mikono na miguu. Tena saa nyingine waikosekose, na wanafanya hivyo kwa shabaha. Lakini Wahshi ibn Harb ni sahaba ambaye kwa shabaha yake alimuua Sayyidina Hamza asadu Rasulillah.
Risasi 4 2000, risasi 10 5,000.
Risasi 4 2000
10 5,000.
10 5,000. Hebu tuwekee kwanza 10. Tuwekee 10. Ni hiyo moja tu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukimbie?
Wajaala Allahu rizqi tahta dhilli rumhi.
Sikimbie Shemakini. Tusalie Mtume jamani. Sikimbie tafadhali. Najua hata kamera zimekaa kama bunduki bunduki. Ndio maana mtu akirekodiwa anatetemeka. Mani yabda?
Anta.
Anta
Usincheke basi. Hatari.
Ana mashambulizi.
Fanya mashambulizi.
Bismillah.
Ah. Kwa kama nimesahau sahau.
Tumia kama kulenga chupa ile kwa chini kidogo.
Sasa shehe hapo unakuja kupiga ipi kwanza, maana ukalenga yote ukajipa shaba.
Na mimi ndo nataka nijipe ujiko.
Ile ambayo umekusudia kwanza.
Anichagulie chupa.
Hii hapa peke yake ya juu ile pale.
Chagulie chupa. Ipi? Hii ya kijani.
Mambo unaweza ukalenga yote tu utaona kama mshangilia.
Sawa shehe wangu. Hebu nionyeshe pozi yake bwana, nishasahau pozi yake. Ndio hivi hivi. Eh?
Tumia kama kulengea.
Ah, naikaje uso hivi?
Hiyo.
Ndio hivi hivi. Ah, huku nitajua. Ile ile timing, si ndio hivi?
Hapa hapo kwenye shoulder basi.
Sikiliza kitu kimoja, usipige. Hebu tunapigaje? Nataka nikumbuke kitu. Hebu kwa mfano ndo unapiga. Unaona? Ah, basi ndio nilichokuwa nataka hichi basi.
Masha, kumbuka kweli?
Chupa ile chini. Chini kabisa kwenye maji.
Maana unaweza ukalenga yote ukasema wewe ukaanza kushangilia. Ah ah. Sio lengo. Shaba. Dereva atakotia company au?
Bora sipati.
Nasikia sauti ya simba.
Imeenda juu?
Pembeni.
Usinitanie. Haya, sasa alafu njoo pige mbili kwanza.
Mashallah, mashallah, mashallah. Mashallah. Shehe mpaka jasho linatoka. Du.
Sheikh Raufu, bismillah.
Komo du isirudi huku.
Madina. Ah, mimi niko kazi.
Kwa kweli
Inshallah.
Bismillah. Na shehe mkao. Mkao unatangulia huko kweli?
Mguu wa kushoto
Mguu wa kushoto.
Ipuike.
Shehe, piga mguu wote wote vitano unapiga wote.
Si bora kuwa.
Kweli.
Hapa muuaji hamna
hapo.
Kwanza unampiga nani kule?
Vizuri kabisa.
Hapo yoyote.
Yoyote.
Bana, ngoja nilenge huyo wa kwanza huyo.
Haya.
Natakiwa target.
Laki.
Kwa hiyo mimi nimeua mmoja tu.
Target, target, target.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ah, huyu anapata. Takbir.
Ipi eh?
Piga ya pili. Haya, basi usipige ya tatu. Sheikh Yahya. Sheikh Yahya.
Yaani unashika na mkono mmoja tu.
Usikungute mapema. Nyanyua juu hapo kwanza.
Umesikia shehe, na mkono mmoja tunashika hivi. Pap.
Umeona hichi kilimi hichi? Hichi na hapa ndio kilenge pale.
Sawa. Hapo na minye hivi. Hapa katikati.
Haya, lenga.
Hapo kina sisi na mkono mmoja tu shehe.
Hii kubwa haiwezekani mkono mmoja.
Unashika? Watu wanashika AK shehe 47.
Twende. Shusha chini kidogo.
Sasa udhaifu kazi wewe imekushinda rafiki yangu.
Twende. Haya. Sheikh Said, njoo, njoo Sheikh Said. Said utupe zile.
Mkono mmoja. Mbwembwe za jeshi.
Basi usipige ya tatu.
Yaani mkono mmoja tu Sheikh. Ila mimi nishajua tayari.
Umeona eh?
Mimi niko vizuri Sheikh.
Njoo Sheikh Talib.
Yaani kidogo tu.
Sheikh andaa 10 za mwisho. Sheikh Shabani anacheka tu hapo. Uje upige.
Ngoja ustaz. Subiri kidogo. Haya, twende sasa. Mimi najua unaweza.
Taichi hapo, taichi tu.
Sasa bwana, ningepata hapo rafiki yangu leo mbona kazi ingekuwa.
Twende Sheikh.
Unalenga ipi hapo?
Ukipata wewe cheo changu kitapanda.
Yoyote tulenga. Saidi usije tena.
Wewe tuwe tu. Chini kidogo tena.
Sasa butu tu. Ah, sasa mimi kama kubutu yote nani si ningepata.
Ngapi shehe?
Meisha.
Bado moja.
Chini.
Usitetemeke shehe. Yaani shida
Mbali kweli.
Hem, twende.
Umepaka hiyo?
Unachekwa kule.
Si hapa sio?
Ah, wewe unasema tuonyesheni hapo, unauliza ni hapa sio?
Si aibu sasa.
Lete 10, lete 10. Piga.
Hiyo.
Subiri sasa nikuoneshe. Weka, weka, weka. Ah, wewe mbona unanizingua, nishakugundua.
Kwa juu sana.
Iko juu eh? Sogea ni uwe, sogea ni uwe.
Yaani kama huko mimi nilikuwa hivi kwa
Mm.
ni balance.
Lakini Ah, kumbe alikuwa asubiri wa makini.
La haula. Do.
Chini kidogo. Pembeni.
Haijapiga?
Umesikia kitu? Umesikia kitu? Umesikia kitu?
Jambo ile.
Hakutaka niufunge.
Wewe nakwambia Sheikh Saidi kaniponza. Sasa hapo najipa maufundi hapo. Waichupa nikikudondosha we.
Hapo ndio usilimie.
Kikosi usitoke kwenye target yako, baki hapo.
Chini. Pembeni kidogo.
Jilaze.
Tatizo sioni jua.
Ngoja hapa.
Unaiona giza. Bwana
Bwana ya saa ngapi
Ufikiri?
ya giza tena? Kwa hiyo zile
Yaani hii hapa inapiga lakini ngoja.
ulizozipata giza. Ulizopata ilikuwa mna giza je? Imo. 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 Inna lillahi. Sasa kama ni adui shesta ashakushtukizia hapo. Inatakiwa upige moja tu.
Sisi tunacheza magemu ya bastola ndio tunaweza.
Mtihani sasa hapo. Hapo ilikuwa una haki yako wallahi kusema utatei. Allahumma anzilna manzilan mubarakan wa anta khairul munzirin. Shika kwa nguvu. Shika, shika mtoto.
Kisha.
Shika mtoto. Haya, Ustaz Rauf shea haya. Njoni mseme utatei. Bismillah.
Ona akamkumbatia Swaiba akamshika hivi.
Na tahaba. Wallahi linatisha lile dude.
Kweli na
Twende ukapande kidogo.
Nasikia vibaya.
Kwanza na mumeo na wewe.
Nitakushika.
Hapa yeye nasikia vibaya mpaka amekunywa dawa sasa hivi.
Twende nitakushika. Najua ni aibu. Au Hanani ashakuwakilisha. Haya. Haya mzazi mwenzangu. Ya bunayya ruqab. Utanachochoa.
Kuna swali.
Eh.
Mbona amekojoa amesimama?
Ametoa dawa ya kensa, mkojo ni dawa ya kensa. Ukiunywa pale ulipo tiba nzito sana.
Ah,
Eh.
Swali limekuja lingine na jibu limekuja tofauti.
Si kama watu wa balagha na kuongeza hata kile ambacho hujauliza.
Sasa jibu lako zuri. Rudia jibu lako.
Swali lenyewe linasemaje? Swali lenyewe linasema
Mbona anakojoa amesimama?
sasa yeye si mnyama.
Ehe, jibu sasa.
Alokuambia ana adabu zote nani?
Jazakallahu khaira Sheikh Uthman.
Amina inshallah.
Shukran sana.
Tali Shuraim. Nenda baba.
Asante sana ustaz.
Inshallah, inshallah, shukrani. Nimepata sunna.
Ah,
Kuna sunna ya punda bado. Kuna sunna ya himar.
Inshallah.
Sheikh Bakiri, huyo hapandwi.
Huyo makini anapanda. Huyo mtume.
Wewe darasa njoo hapa.
Ah, subhanallah. Sheikh ananifanisha na viumbe hivi.
Kwani jasa ni jina lako?
Shika kwa nguvu Ustaz Talib.
Angalia unaweza kashangaa huko chini.
Ah, kabisa. Inahofisha.
Kabisa.
Ah.
Yaani miujiza mikubwa.
Miujiza mikubwa wallahi. Ukiwa hapo juu unaomba tu ushuke. Na wakati wa kushuka unauliza sijui itakuwa.
Nitashukaje kweli hapa?
Alikuwa anamtumia kwa safari anakimbia wako juu. Hivi wanakimbia?
Hata anakimbia, eh?
Wanakimbia.
Huyu sana. La haula wala quwwata. Allah anasema afala yandhuruna ila al-ibli kaifa khuliqat. Huyu ni mnyama tahara. Na katika dunia watu wa Nabii Allah Saleh ndo watu wa mwanzo kudai muujiza, na muujiza waliodai ilikuwa ni ngamia.
Naam.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa ana ngamia wake mweupe, ana jina lake, na alikuwa hashindiki katika mashindano. Hata alipoingia Madina aliingia na mnyama huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Huyu mnyama ana fawaida nyingi sana. Leo 70% katika dunia inakunywa na kutumia maziwa ya ngamia. Maziwa ya ngamia yana faida tele. Miongoni mwa faida zake ni inasababisha breki kwa mkojo kwa wale wazee, ile salasul baul. Lakini mbali ya yote, maziwa ya ngamia ni kinga ya maradhi yote yanayopatikana kwa njia ya kujamiiana, kaswende, gonoria. Maziwa ya ngamia yanasaidia. Lakini yana madini mengi, madini ya joto, madini ya K, madini C, madini ya sampuli nyingi kabisa, maziwa ya ngamia. Lakini maziwa ya ngamia pia ni chakula. Lakini maziwa ya ngamia yanaongeza hisia, homoni kwa kina baba. Mtu ambaye anatumia maziwa ya ngamia ni maziwa mazuri, mazito na yana afya. Lakini pia wataalamu wanatueleza wa local medicine, tiba za kiasili, pia mkojo wa ngamia kama utachukuliwa wakati ule ule, basi mtu akinywa pia ni tiba bingwa ya maradhi ya saratani. Maradhi ya kensa ni maradhi ambayo yanawasumbua watu. Kwa hiyo pia vivyo hivyo mkojo wa ngamia pia ni sehemu ya tiba yake. Lakini pia huyu ni mnyama mwenye adabu. Miongoni mwa adabu zake hawezi kumpanda mama yake. Lakini pia ukichukua blanketi ukamfunika ukampandisha na mama yake, akijua anakuwekea kisasi na ana uwezo wa kubeta jiwe mkubwa mpaka likakuua, au ukamkosea kumchinja. Ilitokea pale Markaz, watu wamejaa siku ya ijtimai, mtu mmoja akamfanyia istizai, akamkosea kumchinja, basi yule ngamia alisumbua, akawa anamtafuta yule mtu, alivyomuona alimfuata akampiga teke moja kubwa, yule mtu akapelekwa hospitalini, alafu baada ya muda akafariki. Hivi ni visa ambavyo tuliviona. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukumbusha akituambia hivyo, watizame ngamia namna alivyoumbwa. Ni mnyama mkubwa, lakini staili ya ukaaji wake utafikiri chura. Angalia vile anavyokaa, angalia anavyonyanyuka. Lakini miongoni mwa miujiza ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu ni kama gari inaitwa Beetle, Volkswagen. Volkswagen ni gari za majangwani za Kijerumani, zinatembea bila ya maji. Leo tumekuja na gari yetu ikawa inachemsha, basi huyu ni zaidi ya ile Beetle. Ana sehemu ya kuhifadhia maji katika tumbo lake, akatembea muda mrefu bila ya kiu. Angalia Allah mambo yake. Kamleta pale pale Maka, kwa sababu Maka ni jangwani, kuna joto kali, mara nyingine maji hayapatikani. Hata zama za babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ilifikia kipindi ngamia wake kwato zake zilitoa maji, ni kisa walikosa maji, walikosa maji. Basi shekhe tosha. La haula wala quwwata illa billah. Subhanallah. Intahat alqadhiya. Alikuwa akisikiliza bayana. Basi huyu ndo ngamia ambaye Allah amemuumba, na sisi leo tumekuja kushuhudia aya hii ya Allah. Lakini pia mbali ya yote kuna himarun. Qur'ani inasema hivi, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Yule alikuwa Sayyidina Uzair ambaye alisafiri safari, akawa transport yake au usafiri wake ilikuwa ni himarun, ni punda al-ahliya. Huyu punda huyu denda lake ni najisi, lakini pia nyama yake hailiwi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitukataza. Wakati tunafanya dawa, tulitoka kati ya Manyoni na Singida, hapa katikati kuka kuna kijiji wanakula punda hii ahlia, wakasema ni nyama nzuri, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza. Cha kushangaza, punda yule ni mnyama namba moja duniani ambaye teke lake linaua mpaka simba kwa one time. Ni mnyama ambaye Allah katudhalilishia, lakini wallahi kama ataingiwa na wendawazimu wake anaweza kuua kwa dakika moja mji mzima kwa mateke. Lakini Allah kaatuliza, usimuone vile, ni hatari kweli kweli punda yule. Sayyidina Uzairi alimpanda, na Sayyidina Uzairi alilala sehemu, alifishwa miaka 100. Baadaye alipoamka akaulizwa, kam labitha, umekaa muda gani? Sema labithu yawman au ba'dha yawm, nimekaa nusu siku. Sawa, alilala saa 4 mchana akaamka saa 10, akaambia umelala miaka 100. Ushahidi, mtizame punda wako. Alipomtizama punda kashachakaa zamani. Kisha Allah akamwambia, wewe na punda wako tunawahuisha, tunakufanyeni ni alama ya Allah. Falamma tabayyana lahu Alivyobainikiwa na hayo akasema kweli Allah anaweza juu ya kila kitu. Lakini mbali ya yote kuna kipando chengine pale, hisan, farasi. Farasi bwana, hata malaika hujifananiza na vitu vizuri, shetani hawezi kujifananisha na farasi. Lakini kuna baadhi ya akili ya punda, inna ankara alaswati la sauti alhamir. Baadhi wanasema ukisikia punda akilia, ni kweli sikuambieni, kweli kilio cha punda si kizuri. Manake angalia mbuzi anavyolia me, paka anavyolia nyau, lakini punda oh, ndio anavyoita hivyo. Sasa baadhi wanasema ukimwona punda analia, kaona shetani, ameona shaitani. Na mzoga wa punda umefananishwa na vitu vingi, ni mnyama duni kidogo, lakini farasi mara nyingine hata malaika wakitokea katika umbile la kibinadamu huja na farasi. Kuna yule mpagazi anayefanya biashara zake kati ya Maka na Madina, alikutana na qati'u tariki, aqtau tariki, vibaka hawa, lakini baadaye alimuona farisan, mpanda farasi, akaja kumnusuru, akamwambia nakushukuru sana, asante. Asema mimi ni malaika wa Mwenyezi Mungu, huwa anajibu dua za alosongwa. Ndo akamsomea ile aya, wastainu bisabri wassala wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiin. Kwa hiyo farasi ana mbio, na farasi sehemu nyingi Allah kamwapia, waladiyati dhabha falmuriyati qadha falmughirati subha faatharna bihi fawasatna bihi. Ina maana farasi ana uwezo wa kutembea mpaka katika kwato zake kukatoa moto. Zama za Nabii Allahi Suleimani alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, alikuwa na farasi wake shekhe wanaitwa Tazan, walikuwa farasi 40, walikuwa wazuri, walikuwa watamu farasi wale. Basi mwenyewe Nabii Suleimani alikuwa akitoka akiwaangalia ile mutul aini, kuenjoy macho, anakaa na wake zake, kana hu alfu mraa. Basi wale farasi wakitizamwa wanatembea, mara anasimama na mguu mmoja, mara anarudi nyuma, mara anasimama hivi. Siku moja kakolewa wale farasi wake, ilikuwa wakitoka asubuhi, umesikia shehe darasa, wakitoka asubuhi saa 4, wakitoka asubuhi Dar es Salaam wanaingia saa 5 na abudi Morogoro. Ilikuwa wanakimbia ile dhabhan, ile kuhema kwao katika pua zinapiga filimbi pia pia farasi wake hawa. Siku moja akiwa anawatizama kwa raha, ana uradi wake, ule uradi ukampita kwa raha ile. Ulivyompita ule uradi akawa hakuufanya, basi akapatwa na hasira, akaenda akachinja wote farasi wake. Leo hii wewe unakoswa na sala kwa sababu upo kwenye runinga yako unaangalia mechi ya Arsenal na Manchester, lakini huivunji TV. Na ukifanya hivyo utatuhumiwa huna akili za sawasawa. Nabii Allah Suleimani vipando vyake alivyoona uradi wake ameupoteza akawachinja. Sawa na wachoni asema ya man la lahu wirdun fa innahu kalb, asokuwa na uradi atakuwa ni ngedere tu. Kwa hiyo leo sisi tumekuja kutembelea wanyama, tulitaka tupande kila mnyama, lakini alhamdulillah panda panda upate suna, mchukue na skola pale mpande mpate suna. Pandeni wanangu, pandeni. Umeona, pandeni wenye kupanda. Nyie wembamba sana, apande mmoja na mwe, msipande kwa pamoja, mtamuumiza, tunamuonea huruma. Lina ngoja utapanda na yule skola. Ana maana yangu, na maana yangu nyie wembamba sana, tatizo. We nenda na skola. Tabarakallah. Aha. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alikuwa na huruma kwa wanyama. Hii ni kazi yao, lakini tunaona huruma pia vile vile. Ni kazi yao kupanda, na mara nyingine hawachoki, lakini tunapata huruma. Sawa, rahimuna yarhamuhumur rahman. Shekhe, umeipata sunna bana. Tumeenjoy na thawabu. Na thawabu alhamdulillah. Japokuwa mimi ningefurahi. Shika nyuma. Ah, subhanallah.
Kamkamata mwenzie.
Bismillah mliomba?
Wanacheka.
Shika nyuma huko bana. Ismullahi azam. Watu hawajui faida ya bismillah. Hapa hapa somo limeongezeka. Ismullahi azam, bismillah. Hii bismillah hii ukiingia msikitini, bismillah wassalatu wassalam ala rasul Allahumma ftahli. Ukitaka kula bismillah wa ala barakatillah. Ukitaka sijui kufanya nini mambo mengine ya jimai, bismillah. Basi hata Nabii Allahi Nuhu katengeneza jahazi lake lishakamilika, Anamwambia Allah ignition switch yake iko wapi, starter yake iko wapi? Akaambia bismillahi ye majereha wa mursaha inna rabbi la ghafurur rahim. Bismillahi bwana, bismillah ni jambo kubwa sana. Bismillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hizo anakwenda Taif, akakutana na mtu mmoja anaitwa Addas. Yule Addas hata si Muislamu, Mnasara, akampa Mtume zawadi ya zabibu. Mtume anakula asema bismillahi wa ala barakatillah. Addas asema hadhihi kalimatun, hili neno sijai kumsikia mtu akisema hapa Taif tokea niingie. Mtume ambia minaina anta, kwani wewe umetokea wapi? Asema ana min Ninawa, mimi nimetokea Mosul Iraq. Asema umetokea kwa ndugu yangu Yusuf, Yunus. Ndo akalia yule bwana, wewe unamjua Yunus? Ambia si ndugu yangu, ye mtume, mimi mtume. Hapo mtume mapema akamtaja Sayyidina Yunus, lakini mtume sallallahu alaihi wasallam akaitaja bismillah. Kwa hiyo pia vile vile inasikitisha, siku moja anakula na mwanaye Anas bin Maliki, ambia mwanangu samillah, wakul biaminika wakul mimma yalika, kila ukila mtaje Allah. Kwa hiyo Waislamu, bismillah ni dua kubwa. Bismillah iwe mwanzo juu ya kila kitu. Kuna maneno lakini tuyaache kuwa maneno. Kuna ile innahu min Suleimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Wengine wanasema kwa sababu alijitanguliza yeye, mitume wenzio wataingia peponi mwanzo afu yeye atakuwa mwisho. Itakiwa bismillahir rahmanir rahim wa innahu min Suleiman hivyo, lakini hakuna neno, ni ile kuifadhilisha bismillah kwa sababu jina lake Allah subhanahu wa ta'ala. Haya wadada, twendeni inshallah. Time is over. Do not waste the time. Bismillah. Waktu salah. Hanat waktu al-asr. Yalla yalla ya rijal. We, atwende.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin almabu'uth rahmatan lil alamin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Kwa tawfiki Allah subhanahu wa ta'ala tumeweza kufanya siaha, utalii, asiyahatu dakhilia, utalii wa ndani. Utalii huu ndugu zangu unaongozwa na Fadilatu Sheikh Othman Michael, lakini pia msafara huu ndani yake kuna watu mbalimbali, mashekhe mbalimbali. Ndugu zangu, bila shaka tunafahamu umuhimu wa utalii, asiaha una umuhimu mkubwa sana. Sawasawa utalii huo ni asiyahatu atarfihia au ni asiyahatu athaqafia na nyinginezo. Sasa siaha yetu ya leo imetukusanyia mambo mbalimbali yanayopatikana katika siaha mbalimbali. Tukianza ya kwanza, asiyahatu atarfihia, utalii ambao huwa lengo lake na dhumuni lake ni kutuliza nafsi, yani kujiepusha na kujiweka mbali na dhughutul haya, mambo ambayo yanapatikana katika maisha yale, kazi na mambo mbalimbali. Kwa hivyo katika asiyahatu tarfihia tumepata faida zake nyingi, kwa sababu tunaona kwamba akili zetu zimetulia vizuri kabisa. Lakini katika siaha hii pia tunakuta tumepata asiyahatu thaqafia, utalii ambao ndani yake kuna mambo mengi, ndani yake kuna elimu mbalimbali. Kwa maana utalii huu haukuwa tu kwa ajili ya kufurahi na kutuliza nafsi kama nilivyotangulia kusema, lakini utalii huu una mambo mbalimbali ya kielimu. Tumeangalia wanyama mbalimbali, alhamdulillahi rabbil alamin. Na kwa ufupi kabisa tunakuta kwamba kuna mafunzo mengi ambayo yanapatikana katika wanyama, wadudu. Tuangalie japo kidogo, ukiangalia annamla, sisimizi yule, tunapata somo gani kwa sisimizi? Tunakuta kwamba ataawun, kushirikiana, ile sisimizi wana hiyo tabia na alindibat, wameshikana kweli kweli, kwa maana ni somo hilo ambalo tunalipata kutoka kwa annamla. Lakini pia ukimwangalia al-asad, simba, tunajifunza kwa simba ashajaa, ushujaa na ukakamavu kwa simba. Tukimwangalia aljamal, Huyo hapo anapita hapo. Tunajifunza mengi pia kutoka kwa ngamia huyo. Ngamia tunaambiwa kwamba miongoni mwa mambo ambayo anayo ngamia ni uvumilivu. Tunaambiwa kwamba ngamia anaweza akakaa wiki nzima hajanywa maji, wakati mwingine hata mwezi anaweza akakatiza mwezi bila kunywa maji, kwa maana ngamia ni mnyama ambaye ni mwenye subira na uvumilivu wa hali ya juu. Sasa yote haya tunayapata kupitia siaha kama hizi, utalii kama huu, ndugu zangu. Kwa hivyo tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia utalii huu, lakini pia tunamshukuru shekhe wetu Sheikh Othman Michael kwa kuandaa huu utalii ambao ni adhimu sana. Tunasema kwamba Allah ambariki wa barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.